Ah.
It's not the right time to text.
Wait,
You know he is around.
Nipe hii simu, nipe hii simu yangu.
You know he's around na hii maneno anafanya sio vizuri.
Nipeni simu yangu.
Hii maneno unafanya sio vizuri.
Babe, sure. Hiyo sijui.
Mind about our son. Imagine our son hapa ndo atateseka.
Kurudi tutarudi tu kuchukua nguo.
Imagine zile plans tuko nazo.
Hakuna plans. Mike akona plans mingi, si hata yeye ako na hao poa.
Babe, we've got so many plans.
Nenda kwake. Hapana, hiyo sijui.
We've got so many plans, babe.
Mimi sikupendi basi.
Honestly, unataka niende wapi saa hii?
Mimi sijui kwenye.
Unataka niende wapi, babe?
Si Mike ako. Utakuwa second wife.
No, siwezi enda kwa Mike.
Ah ah, mi hiyo sijui.
Babe, you are coming to break our marriage, si ndio?
Hiyo ni shida yako. Hakuna.
Mimi sijafanya.
Ulikuwa umekuja ku break our marriage, si ndio?
Sija break kitu yoyote.
Babe, babe, please.
Kwanza yeye amesaidia sana.
Babe, babe.
Hapana, hakuna mambo ya babe.
Hapana, babe. Babe.
Oh, mi hiyo mambo sijui.
Babe, please, babe, no, don't go.
Mtu utaita babe ni Mike. Mike na ni best yangu mazee.
Babe, you know what we've been through together.
Hakuna mambo ya through. You have been through a lot with Mike, not me.
Babe.
Mpaka ifike mko na mtoi.
No, I've been through with the
Vuta nani?
Sasa we go. We go.
Ah, watu kweli ni couple bro.
Wanakaa.
Ni couple.
Unaona tu kutembea wenye jamaa na bounce pole pole.
Hebu nipe mic zangu, acha nichukue mic, nichukue mic.
Hawa wanakaa.
Kidogo ni rush. Sawa. Ha? Hawa sasa, hawa ndo tutaunda siku nayo. Eh, my people, tulikuwa tunaenda usiku wana Moha. Eh, niko tu na ndugu yangu hapa anaitangwa Real Spark Media ama Reality Spark Media.
Reality.
Reality Spark Media. So tumepitia mitaa fulani hapa kuchukua kitu fulani kwa fan wangu, beshte yangu, sitaelezea. So nikielekea hivyo naona watu wanakutana hapa kwa barabara wanakisiana kisiana, tukasema tuchukue kamera turekod, eh? Nani alisema ni kurekodi tu?
Tukiona.
Ukiona watu wanapendana unarekodi tu, eh? Ukiingia kwa gari ya wenyewe unarekodi tu, eh? So ndio tunawapiga recording hapa kidogo kidogo, lakini sasa hatuwezi taka kuenda na nini ya watu kama hawajasema. Wacha tuwakute wenyewe tuwa nini, wacha nipaki gari hapa kando, si ndio? Hapo tu, hapo tu, sijui kama hapo ndakuwa nimefungia watu.
Wewe.
Wacha niweke hapa nyuma kidogo nisije nikafungia watu barabara hapo.
Nataka kupotea.
Shuka, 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 waende. Enda tu wamulika kwa umbali wasione, sawa? Mwana idumbu mwana mwana inyanya mwana idumbu mwana mafweke. Hey! Simu dada, chukua simu dada, chukua simu sister, chukua simu. Acha nikimbie hapo. Sisi tunajaribu, tunapiga story. Wacha tuone. Kuja tu pole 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 pole. Na de. So watu wangu wa nguvu, watu wangu wa power, watu wangu wa True Kenyan TV, KTV, tunarudi na tunarudi na kali. Licha ya yote tunapitia, tunashukuru Mungu. Hello. Ni nyinyi mbona mna
Ni vile ni mara mbili.
sasa mimi hii barabara yote hakuna mtu.
Poa sana.
Nyinyi ndo nagotea, mbona mnakataa kuongea?
Ni vile nimeangalia.
Unajua hata unaweza kuwa unaongea na simu.
Ni vile nimeangalia kamera.
Si alone ya simu.
Alo ni simu.
Eh.
Oh, so kwa hivi nilikuwa nimepotea. Nilikuwa naelekea Githurai. Unaona?
Yeah.
Kuna rafiki yangu fulani ameadmitiwa hapo. Kwa nakimbia kumcheki hospitali iko hapo Githurai tu. So nimepotea njia. Mnaweza labda ni direct kidogo.
We.
Kutoka hapa kwenda Githu.
Toka hapa kwenda Githu ni far.
Ni far.
Eh, umepotea.
Ai.
Juu sasa unafaa uchukue ndai kutoka pale stage ama tuktuk ikuweke Kahawa West.
Ehe. Ehe.
Kuna gari za Githurai.
Hapo.
Eh.
So stage iko hapo karibu.
Eh, iko mbali.
Niende tu straight.
Penye hiyo gari inapita.
Okay.
Eh.
Kando na hiyo, ukiangalia hapo kwa mkono kuna tumic nimeshika, kuna stuff tunafanya ya it's like reality show.
Mm. Mm. Mhm.
Tunaongea na watu ambao on that side kuna kamera na siwezi taka msione kama ati ndawarecord.
Mm.
Unaona? Ni kitu ambacho nikiwaambia ikuwe ni mbaya, nitaifuta.
Mm.
Naelewa?
Okay.
Si kitu mbaya.
Mm.
Tunafanya reality show, tunauliza watu maswali, more especially tunauliza couple maswali mbili tatu, like life iko aje, challenge gani like mnapitia kwa life nini, vitu kama hizo.
Mm.
Naelewa?
Mhm.
So sijui kama inaweza kuwa mbaya kama if nyinyi ni couple ama ni bro na sister, labda unaweza tuelezea challenge za mzee na dado iko.
Hapana. Ah, si ni couples.
Nyinyi ni couple.
Mm.
Oh wow.
Mm.
That's so cool. Wacha niambie huyu jamaa aache kushinda akistruggle juu. Wamekubali kuja tuongee, tupige story. Karibia. Unajua tunakaanga mbali kwanza in case mtu, unajua unaweza pata mtu wazimu akaazirika akuuliza mbona unanirecord, achukue mawe avunje kamera.
Mm.
Si unaona si itakuwa mzuri.
Eh, eh. Mm.
Mimi naitwa Director J.
Mhm.
Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Mi naitwa Frank.
Frank.
Eh.
Na wewe?
Julie.
Julie.
Yeah.
Manze mnakaa fiti kama nyinyi ni couple. Eh?
Thanks.
Thank you.
Eh. So ni neema ya Bwana.
Ni neema ya Bwana.
Eh.
Eh. Amen. So mmeokoka.
Yeah.
Somehow 50-50.
Naweza ingia hapo katikati niongee na nyinyi ndo nishare mic vizuri. Yaani usimame tu hapa kana na is it possible?
Kwani inaweza kuwa ni royalty test?
Ah, sasa leo test yatoka wapi hapa tena?
Juu mbona unasema uingie katikati?
Uingie katikati yetu.
Wanasemanga hivyo watu wa loyalty test.
Mbona unataka kuingia kwa mapenzi yetu?
Mm. Swaje tukae hivyo.
Si let us be.
Eh, na sikuwa nimeona kumbe ni couple goals. Eh, mpaka kiatu.
Mpaka kiatu ni the same.
Eh, karibu mimi nikaribia lakini yangu ikakuwa white tu.
It has to be.
Ah.
Hapana, that's why itabidi umekaa hapo.
Wewe. Okay, si loyalty test
Mm.
Okay.
but ni swali za couples. Like wewe nikikuuliza are you cheating on her? Unaweza nijibu aje?
No, obvious.
Obvious.
Eh.
Si unaona? Sasa hiyo ni kitu ngumu.
Yeah.
Haya. So like ningetaka tu mshare experience ya marriage ama dating. So nyinyi ni couple umeoana ama ni boyfriend na girlfriend maybe if you don't mind.
We are married.
Mko ya ukweli kabisa.
Yeah, officially.
Ni ukweli?
Ah bro, uongo.
Yaki serious, official.
Uko sure uchezee mtoto wetu.
Ah, zi.
Uchezee mtoto wenyewe.
Ah, hapana.
Haezi.
Hapana.
Babake anajua kabisa ni uko naye.
Kila kitu tushapiga official.
Hata mi hapo naweza mtetea haezi.
Mm.
Yeah?
Haezi.
Okay.
Mm.
Sawa sawa basi. So, challenge moja unaweza nielezea wewe tangu mwanzo kukaa pamoja ama tangu uingie kwa ndoa. Challenge moja unaweza sema ni kama gani?
Okay, challenges zo ziko mingi cause utapata mabeshto wamekuja wamekuambia, oh, kuko hivi, huyo mtu wako tumemwona mahali anafanya hivi, anafanya hivi. Okay, for my man hakuwagi area. So unapata tu mabeshto wamekuja wamekuambia, hey, hata hayuko karibu, unaweza go, you can go out, we can go out, we have fun. But kama unapenda msee, lazima like you be contained, ukae, umongoje. Like mine, have to wait for him.
Mm.
Hata kama ni longest time aje, because I know definitely at the end of the day he'll come.
Eh. So yenu mko na long distance nini?
Nakuanga Mayolo mimi.
Eh.
Eh, nakuanga nasi huko.
Na sasa niulize, na hii Kiswahili ulijulia wapi hii yetu?
Mm. Ah, sasa nilikuwa huku ndio nikaenda huko.
Ama huko ni home?
Mzaliwa wa huku, huku ndo home.
Eh, mi ni mzaliwa huku. Mm.
Walai.
Eh, mi ni mzaliwa huku.
Ah bro, kai ulikuwa Mayolo.
Kwanza hiyo Githu unasema.
Walai.
Eh, alafu ndio nikawa green card nikaenda majuu.
Oh, amen.
Mm.
Niambie bwana, kule kukoaje bro? Si utanipeleka tu nikaangalie nikachungulie watu tu alafu nirudi. Bora tu niingie nichungulie watu alafu nirudi.
Hapana, huko bora ni job.
Bora ni job.
Mm.
Nasikia kule mnachapa kazi 24/7.
24/7 huko ni job, hakunanga hata kutulia.
Eh, man, utatupiga picha moja ile ni post niseme nilikuwa Mayolo.
Wira.
Si ndio? Ah, so na we bro, one thing labda unaweza sema challenge kubwa umekutana nayo since umeamua kujicommit kwa marriage ni gani?
Challenge ni maybe hiyo kuenda, so sijakuwa na familia yangu juu tuko na mkidi.
Mm. Oh, mko na mkidi?
Tuko na mkidi.
Yeah.
Hey, ni kijamaa ama ni kidema?
Eh, tuko na boy fulani. Ni kiboy.
Ah, umesema boy fulani.
Alikuwa boy.
Mm.
Okay.
So unaona la challenge ni kama kwenda kutafuta madoo ndio nijue pia venye watakaa huko tukae kama family. Juu nishaamua ni kukaa huko.
And uko away from your family.
So mi nikiwaangalia hivi hamhitaji pesa. Mi nikisimamisha couple huwa nawaambia nitawapatia kitu kama 10K hivi ama ka 5K mkule lunch. Nikiwaangalia hivi nyinyi mko sawa kipesa. Juu kwanza mtu ametoka US ama ni wapi kwanza? Unajua Mayolo sisi tunajuanga ni US. Sisi ukisikia Mayolo.
Wewe unajua tu. Saa
Lakini kuna France, kuna Canada, kuna wapi whatever.
Ni US.
Ni US.
Eh, eh, umeget.
So nimeguess right. Yeah, so like sisi tukisikia mtu ni wa huko tunapiga dola moja ni
140.
141.
Kwa 141 sahi.
Inapandanga daily.
Yeah, so tukisikia hivyo najua hiyo ni 14K. Sasa anyway, so mimi hubuyia watu lunch ya kitu kama 5K, of which hiyo si kitu kubwa kwenu. Najua hiyo si kitu kubwa.
Yeah.
Kila mtu 5 yake. Najua si kitu kubwa, lakini kwa ile ku appreciate kwa sababu umesimama kwa sababu yangu, hiyo ni kitu ya roho safi. Unaona?
Yes.
Lakini before nikubuyie lunch, huwa nauliza mtu like, do you trust her?
100.
You?
Of course I do.
Like, have you ever gone through her phone?
Not really. Juu obvious sijakuwa sana na yeye, hata sijakaa sana kutoka nikam.
Okay.
So sijakuwa na hiyo time ati ya kuangalia simu alafu namtrust eh.
Itakaa kumshuku. Itakaa kumshuku.
Eh.
What about you?
Sioni haja ya kwenda through his phone because I trust him.
Because you trust him.
Yeah, I do.
I really like this couple, man. Eh? There's no need of going through that phone. But according to mimi, mi huwa napenda sana kitu inaitwa truth, kuweka wazi kila kitu. So if today utajua huyu anakucheat, what will you do? Maybe, yani somebody from nowhere afanye ujue huyu anakucheat. What will you do?
Sidhani kama inaweza kuwa cause I trust him and he loves me. So definitely haiwezi kuwa.
That's all to say. So you don't want to be negative. You don't you want
I can't be negative on my man. Ah, no.
you want everything to be positive, eh?
How comes? Mbona nikuwe negative on him and I chose him?
Man, man.
Mm.
Yeah, we want girls like you. Bro, if somebody from nowhere comes and tells you that this your wife ama your woman has been cheating on you, or maybe he shows something kutoka kwa kitu yake akuonyeshe, what will you be how will you behave?
Yeah. Yeah. Okay, actually najua haiwezi happen juu namwamini.
So una stick na wife yako bado?
Eh, si ndio?
Amekuibia hiyo, amekopi.
Namwamini.
Hakuna haja copy.
Ah, si namwamini.
It's true. Tunaaminiana by the way.
Ehe.
Alafu secondly, haezi fanya hivyo juu anaona hata nimeenda kuhustle juu yake.
Ehe.
All this nafanya because of us.
And we have a kid together.
So I don't think anaweza blunder na huku mtaani.
Ulikuwa Githu, umesema ulikuwa Githu before uende US, right?
Eh, eh,
So unaelewa mtaa kabisa, eh?
kabisa.
Ehe.
Mm.
Sawa sawa. So mimi kitu nitawauliza, if you want my ka surprise tu. Na sasa naweza nikaita ka surprise. My ka small ka token.
Handout.
Sawa.
Eh, you can call it handout.
Yeah. So unaweza mind ukipea bibi yako simu, go through simu yako. Will you mind?
Okay, I won't mind since I know that I'm clean. From the word go, I'm clean.
Hebu mpe tuone. Hebu tumpete.
Yeah, you see.
Ah, gentleman. Mimi hiyo side kwanza na nini kidogo. Na estate kidogo na ukweli.
Ah, mi yangu iko clean.
Na confirm kidogo.
Mm.
Sijabeba yangu na confirm kidogo. Okay, alafu naona kwa.
Kama ah no.
Yeah.
Me I'm clean.
Uh-huh.
I've been working all through, so sioni kama niko na anything to hide.
Okay. What about you?
Of course naweza mpea.
Mm-hmm.
Yeah.
So you're okay with it?
Yeah, I'm okay with it.
What about when you do it right now?
I love you.
Love you, babe.
Ah, la, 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 kuna kitu nilikuwa nimesahau jamani. Shika hii mic kidogo bro nikuonyeshe. Alafu nailetanga hapa hivi.
Mm-hmm.
Alafu shika hii mic. Nataka tu umwambie one thing, one special thing. Mimi sifai kusikia. One special thing ilifanya umpende. Na ukae na yeye, na umzalie, na umkwe na yeye. The same same thing kwake ita apply. Mtu mwenye ataanza ni yeye. Mimi acha nikae mbali. Acha nikae mbali kwa sababu sifai kusikia.
Ladies first.
Okay. I love you because you are a gentleman.
Mm-hmm.
You've been there for me.
And beside all that, you're so caring. And you love your family.
Okay, thank you.
Yeah, and we love you back.
Yeah, I do. Yeah, that's true. I do love you too. First, you are beautiful. You are the most beautiful woman I've known.
Thank you. Thank you.
And you are so hardworking. And I decided to start a family with you so that I will spend the rest of my life with you. Love you so much.
Shukran. Love you back.
Wow. Done. Eh, Kito. Wewe kaa single tu, watu wanaoana huku, watu wanapendana. Acha hii niweke hapa. So, ningetaka kuwapatia idea fulani. Since wewe unamwamini huyu na wewe unamwamini huyu.
Yeah.
Of course I do.
Yeah, tunaaminiana in short, hata mimi nawaamini. Nyinyi hamniamini?
I don't trust you 100.
Walai. Kwani kuna kitu kuna design nimebehave nikakaa thegi fulani.
Ah, unajua hii ni Nairobi bado.
Eh, ehe.
So you have to watch out every move.
Ehe.
Yeah.
Bro, huku kwetu tuko sawa. We don't do hizi vitu za uongo uongo, eh? Sisi ni direct. Kuja hapa basi. Ah, uko fiti hapo? Sawa basi. So, ningekuuliza
Yep.
since uko na simu yake na wewe uko na simu yake, si ndio?
Yeah. Yes.
Tutafanya hivi. Si mnataka token yangu? Mimi ndawapea token yangu. Hamtaki, mimi ndo nawapea. Poleni kwa kusema mnataka.
Yeah, we don't need it.
You don't need it. So nisiwape? After hapa?
Si lazima.
We are okay.
We are okay.
Lakini please, wacha niseme please. Accept it. Sawa? So, nisaidie na hii simu nikuonyeshe kitu. Na nisaidie na hii. Hii simu yake?
Yes.
Hii ni yako?
Ni yake.
Okay. Sawa. Kuna moja imepigwa, sijui ni ya nani. Hii imepigwa, ni yako wewe?
Yeah.
Okay. Utakata kwanza?
Unaweza receive?
Ah, tafadhali kama kuna vile kama unaweza kata please, itakuwa mzuri ama nini.
Juu hata sijui ni nani.
Utaenda kuongea naye ukitoka hapa.
Sawa.
Asante. Nisaidie. Asante sana. Naona ndo huyu boyboy yako kwa nini?
Yeah, that's our son.
He's cute. Bro.
Liam.
Thank you.
He's cute, he's cute man. Congrats.
Wazi.
Baba nani?
Liam.
Baba Liam. Hey, kali sana. Sawa sawa. So, ningetaka nipitie tu hizi simu zenu mbio mbio. Kama Nature, nianze nawe nikuulize, unaweza taka nianze na simu ya nani? Ya mama ama yako? Kama unajiamini uko clean.
Any can do. You can start with mine. No problem.
I can start with yours.
Yeah.
What about you?
Tuanze na yake.
Ah, bwana tusianze na yako.
Ajua amekubali tu, amesema any can do.
Yeah, you can do mine first.
So, let's start with
Okay, any can do.
Yeah.
his.
Any can do. Let me start with yours. Hii ndio yako.
Yeah.
So let me start with this one. Niekee password man. Kaka braza. Sawa. So kwa hii simu ni wapi unaweza shuku? Tupitie pitie hivi tu confirm confirm. Wapi?
So unajua hata simshuku. So sina any idea.
So mi nifanye mambo yangu tu kivyangu.
Na definitely hutapata anything.
So you have the phone.
Ah, sawa basi. But I'm allowed to enter everywhere, si ndio?
Yeah, no problem.
Okay. Bro, hapa ni ma world limit ziko tu hapa. Eh, sijui.
I told you huwezi pata anything.
Hey, bro. Hizi ma nisome ama niache?
Soma, soma anything.
Huyu jamaa ako na balance kubwa ya M-Pesa. Hey. Eh? Okay, sawa, wacha hiyo ni privacy yako bro. Hiyo sio kitu yenye imenileta kwa hii simu. Respect that one eh. Sijui ni Moto Jesse ama ni Jesse Mota, sijui something of sort. Amemwambia unajua Rebecca? Rebecca, a girl by the name Rebecca.
Yeah, Rebecca ni rafiki yetu.
Rafiki yenu.
Yes, ni rafiki yetu sisi wawili.
Amemwita babe.
Haiwezi. Haiwezi kuwa. Hiyo nayo na trust.
Muoneshe.
Acha ni okay, amemwambia oh.
Haiwezi kuwa.
I think anaongelea wedding hapa, sijui ni wedding gani. Anasema the wedding was so nice. I really liked everything, the way you guys arranged it. In fact, I'm so glad to have you as my friends.
Sijui ehe, na ukamwambia, "Thank you Rebecca, you know you've been our friend for long and Mungu asaidie hivi hivi twende mbali pamoja." Ni nani huyo? Anyway.
Eh, ni best yetu tu venye tumesema.
Kwani mliwed ama ni
Yeah, we had a wedding juzi tu.
Oh, si kitambo?
Ah, no.
Eh, na ni kweli. Okay. So you guys are the newest couple in town.
Yeah, actually. Yeah.
Mlioana kama lini, if you don't mind, maybe mnaweza tu share na sisi.
3 weeks ago.
3 weeks ago.
Yeah.
So mmekuwa bwana na bibi 3 weeks ago.
Yeah.
Of course. But we've been there for each other and we've been together for the longest time. Si eti tumeanza kudate kidogo kidogo tukakimbia kwenda kwa ndoa, no.
Kama miaka ngapi hivi? Kama miaka ngapi hivi?
Sahii our son ako 5.
Your son ako 5.
Yes.
Na before kuja kulikuwa na
Our son.
Na si ni your son. Si ni
Ni our.
Son ako 5.
Nimeacha. Kisungu si mtomo changu. Haya. Aha. Hapa hakuna namba ingine ya msichana. Sawa. Hapo ni kwa normal ni. Acha niingie WhatsApp yako bro. Acha niingie. Let me get in your WhatsApp, man. Kuna demu amemsave msupa. Okay, kwanza kabla sijaenda sana, umemsave aje huyu?
Nimemsave babe.
Umemsave babe. B
B E B.
B E B.
Babe.
Sawa. Namba umesave msupa ni nani? Si msupa. Pole. Mpasu. Na mpasu inamaanisha si ni msupa?
Ni msupa, ni venye tu you just twist it.
Twist it.
Yeah, na mpasu ni nani?
Mpasu ni kazini yangu fulani. Saa si uitana hivyo juu yeye husema mi ni mhang sana, mi huita tu msupa.
Nisome, si ndio? Nisome hapo, si ndio? Wacha tuchokore hapo tuconfirm.
Soma, haina shida.
So,
Ah. Sasa poa, imeisha. Kwani ulifuta?
Sikufuta, zimetupata hivyo. Mi sikufuta.
Sasa poa, imeisha. Story imeisha hapo.
Eh, maybe ilikuwa tuongee and then si ati ni mtu wa maana.
Okay. Okay. Sawa basi. Let me just do this, eh. Let me search love hapa. Nione umeambia watu wangapi unawapenda. Love. Hapa ni babe, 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 babe. Umeweka DP yako kwa nini? Kwa WhatsApp?
yeah.
Si ungesema hapana. Ungesema hapana ndo tumshtue kidogo.
Hapana, siwezi danganya. You know I trust him.
You trust him, eh?
And he knows everything.
And he knows everything.
Oh yeah.
Okay. No problem. So, bro, congrats man.
Yes. Okay, thanks.
Congrats. Not unless kuna mahali penye unaweza taka tuingie pengine juu hapa sijaona kitu ingine.
There's nothing unaweza
Hakuna place.
Na uko so comfortable nilikuwa na hii simu.
I'm very comfortable.
Eh, yangu.
Hakuna place ingine I know.
Shika bro. So I have your 5000, eh?
Yeah.
Lakini hakikuwa na cheat sikupei. Sawa.
Kwa nini si mi have passed mine?
Sasa si ni hiyo ni 10K nilisema napea 10K. Si nyinyi ni couple. So kama yeye anakuangusha kumaanisha couple haiko strong. Sawa?
Ah, okay.
But we are strong.
Sawa.
Kwani uamini atakuwa loyal?
Mi niko sure, mi niko sure.
Okay. Aya, niweke password.
Eh, maliza tuende.
Ina password.
Unaona hata hainanga?
Iko na pass? Oh, ina. Aya.
Mm.
Hey! Haina password. How?
Haina?
Aki 10K yangu imeanza kumea miguu.
Kwanza hata unafaa kuwa ushanipea nikaweka kwa mfuko.
Hey!
'Cause hiyo definitely we are going with it.
Oh my God. Oh. Ay, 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 ay. Okay. Acha nitafute nini message za kawaida ziko wapi? If you don't mind.
Yeah.
Asante. Jamani, hizi simu zenu yani message mingi ni za M-Pesa ziko hapo juu. Mnanitempt jamani.
Eh?
Mnafanya nitake kurudi kazi nilikuwa kitambo. Mbona nilikuwa?
Lazima uangalie mama. Eh.
Okay.
Okay, Kenya Power, Kenya nini, okay. Yeah, there's a guy by the name Mutinda. Mutinda, who is that guy? Do you know that guy, bro?
Hapana. Babe, nani?
Mutinda.
Actually, I don't know. Mutinda, Mutinda.
Kazini yangu ile huko ushago.
Oh, Mutinda. Wewe ni Mkamba?
Yeah, Mutinda. Yeah, I'm a Kamba.
You don't look like.
Ni Mkamba.
Mimi ni Mkamba.
Wewe tata.
Mkamba mrembo, beautiful.
Mweni.
Mweni.
Mhm.
Na nilikuwa nimeuliza majina. Hata sikuuliza jina.
Eh, uliuliza.
Ah.
Ulituuliza majina.
Ah.
Hata kuuliza hizo zingine.
Hukuuliza in details.
Za ndani. Ah. Okay, sawa. Mweni.
Yeah.
Ha, kwetu ni huko.
Wapi?
Haya ya, United States of Ukambani.
Huwezi kuwa wa kwetu, huwezi kuwa wa kwetu.
Haya, guy. Si waambie, mimi ni Mkamba bwana. Ni Mkamba kivindi.
Wakamba unajua wanakuwaga weusi kama mimi.
Ni Mkamba kivindi. Anyway, Wapi?
Hiyo ni kujifunza.
Aha, sawa, wacha tuangalie. Okay, kuna Morris. Morris unamjua?
Morris, Morris.
Ama tuingie tu tusome, si ndio?
Hebu soma.
Morris anasema namna gani? Morris anakutumia makode bwana. Sijui code, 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 code.
Huyo ni customer.
Oh, ah.
Yeah.
Okay, acha pole basi.
In fact hizo hata ni till numbers.
Oh.
Yeah.
Sasa mimi ndo sielewi. Sawa, wacha niachane nazo basi. Wacha tuingie WhatsApp ndo ni search teke teke. Na anatumia GB. Hawa watu wa GB wana hiding. Wao wana hide. So tuingie kule mahali wanafichanga maneno.
Eh. Mhm.
Si ndio? Ina take time kufungua. Umejaza simu vitu mingi.
Kwa karibu kuja.
Okay. Sawa sawa. Ihihi, hihihi, hihihi, hihihi. Ehehe, nisome ama nisisome? Nakupea attention. Okay. Mtu wa kwanza hapa juu. Umesave aje ndugu yangu?
Mi amor.
Si angekuwa sio yeye. Ndio maana nilikuwa nimepiga celebration mingi hivyo jameni.
Ni yeye.
Kumbe si yeye.
Huwezi pata namba ingine imesaviwa vi different vi.
Wewe. Okay. Ewe, na kuna babes. Babes ni nani?
Huyo ni dem.
Si ndo nashangaa mbona miaka na nini ya demu.
Ni dem.
Unajua siku hizi mademu pia kuna nini?
Aha, haiwezi kuwa.
Q.
Hiyo nayo haiwezi kuwa.
LGBTQ.
Na hapana, hiyo haiwezi kuwa.
Okay, sawa. Wacha tu bro ni search hapa tu juu. Love. Love. Unaitana mademu wengi love wewe. Mbona mnaitana love na demu? Mademu wengi kuna kuna babes, kuna Gracie, kuna sawa.
Ni vile we are good friends. There is nothing more.
There's a guy umesave Mike na ukaandika in brackets best man.
Yeah, Michael alikuwa best man.
Katika hiyo nini ya love imekuja imeandika hapa love stop whatever you are doing. Ngoja kidogo. Hiyo ndo message imekuja hapo chini kidogo.
Saidia simu yangu.
Kwa nani anda?
Nani? Mike. Mike best man.
Mike alikuwa best man wetu.
Amemsave Mike na akaweka in brackets best man.
Yeah, that's true.
No, babe, si hivyo.
Lakini ni Mike namjua.
Sivyo nini? Ameandika tu love stop.
Si eti iko na hizo zenye anasoma, mi hata sijui hizo anatoa wapi.
Kana naweza soma? Wacha niangalie.
Hebu soma.
Okay. Ngoja kidogo. Kwani kuna shida?
Wacha tuwasome babe.
Ah, ah, nisaidie tu simu.
Kwani kuna shida yote? Mbona unataka kuchukua simu?
Wacha asome babe.
Ah, ah, nisaidie tu simu
Yaani
Si anasoma tu, haina shida babe.
yangu.
ameandika
Ni nini?
Haina shida, nisaidie tu simu.
Si hakuna kitu mbaya iko. Tuache tu asome.
amemuuliza.
Ah, babe, acha tu nichukue simu. Twende kwenye tulikuwa tunaenda.
Okay.
Hapana, wacha wacha ni sawa, wacha amalize twende.
Sasa tulikuwa tumekuja kusimama hapa for real. No babe, let's go.
Ngoja.
Kuna hii text amesema amemuuliza.
Can you read that?
Ngoja, amemuuliza.
Babe, si we go.
Ngoja.
Hey,
Nirudishe simu yangu by the way.
Si mimi nimempea yangu.
nasikia Frank ona. Hey, nasikia Frank anasema eti anataka kurudi na mtoi pamoja na wewe majuu. What is the meaning of that? Huyu akamwambia usijali, hiyo ni maneno tu ya familia na I will tell you later. Later. Saizi niko busy napika. Akamtext tena akamuuliza, no please, I want to know it right now. Ametoka kunipigia simu akaniambia like visa yako iko karibu kutoka and everything will be
Please. Tafadhali nisaidie hiyo simu.
Ah, wait, babe.
ready by next week. Mbona hujaniambia kama mnaenda? And you know very well that Liam is my boy na siwezi taka aende majuu na anaweza enda huko nikose kumuona tena.
Babe, si hivyo.
Hmm?
Babe, please.
Akamjibu akamwambia stop hizi vitu zenye una text sahii, ngoja.
Babe, nisaidie hii simu.
Ngoja nione, ngoja nione. Let
Yeah.
Nisaidie hii simu.
me see for myself.
No, nisaidie hii simu.
Akamwambia stop hizi vitu zenye unafanya saa hizi, it's
Ngoja.
Ah,
not the right time to text.
Wait,
You know he
nipe hii
just wait.
is around.
simu, nipe hii simu yangu.
You know he is around na hii maneno anafanya sio vizuri.
Nipeni simu yangu.
Hii maneno unafanya sio vizuri.
Babe, sure.
Babe, hapana, babe si hivyo. Babe, hebu angalia kama hizo vitu anasoma ziko.
Akamuuliza sio vizuri aje?
Ni
Si
Sio vizuri aje?
uongo, hakuna.
ziko, si, na siwache niangalie
Babe, hakuna
Kama mtoi ni
basi kwanza.
kitu kama hizo.
wangu, mtoi ni wangu. I have to
Ngoja. Ah, ngoja babe, ni nini?
Tafadhali.
Ah ah.
Ulikuwa unauliza direction ya kwenda Githurai.
Ah ah, wachana na mambo ya
kama
Sasa imekuwa aje unaingia kwa simu zetu?
Githurai. Ah. Ndio nasema ngoja.
Na nikakuuliza kama ni loyalty test ukasema si loyalty test.
Kwa hivyo ulikuwa unajua kenye uko nacho babe.
No babe, si hivyo.
Ah ah.
Babe please.
Siwache tusome basi, haina shida.
Babe tafadhali.
Yeah, mimi sina kitu
Babe,
Hebu niachilie.
yoyote.
babe hapana.
Ah ah.
Akarudi
Babe,
Niachilie, niachilie.
akamwambia I don't want anything.
nipe simu yangu. Unasoma nini kwa simu yangu?
Ngoja, si atakupea.
I don't want anything.
Simu ya mtu inakuwaga personal.
Ah, sahi si
Sioni
I
personal, hebu nione.
nini?
don't want anything like this. In fact, mimi nimechoka na hii story yako ya kushinda ukiniambia ati unanificha unanificha.
Babe, babe, babe twende.
I want to be real.
Babe, let's go.
Mi ndo baba yake.
Naweza mwachia hiyo simu akae nayo.
Mi ndo baba yake Liam, and you have to come clean because one day ukweli utakuja kujulikana and wakati ukweli utakuja
Twende babe.
Babe, surely.
Please give me my phone.
kujulikana, sitaki kijana yangu aende US, aende
No babe, si hivyo. Na mimi sitaki vitu zenye anasoma zimetoka wapi.
Ndizo hizi bro.
Sinaona, si ndio hii imeandikwa.
Hakuna vitu kama hizo babe. Hakuna kitu kama hiyo kwa hii simu yangu.
Ah ah.
Yaani all that time nimekuwa
Ne?
No babe, babe.
fala.
Si hivyo.
Hmm?
Nipe simu yangu.
Unajua
Aya.
Nisaidie simu yangu please.
Huyu akamjibu akamuuliza sasa hata nikimwambia si already anajua ni
Let us go. To be honest, hatukuwa
na
mtoto wake for the longest time tumekaa na yeye 5
na time ya kushinda kama tumesimama hapa. Babe,
na ujue
years down,
wherever we are going, tulikuwa tuna haraka.
5 years down the line
Si hivyo? No.
ngoja ngoja.
hatujawahi gombana na yeye.
Sasa ndio nimeanza kushikanisha vizuri.
No, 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 no. Si hivyo babe.
I know what's happening here.
Hizo vitu imagine hazija. Hizo vitu mimi hata sijui zimetoka wapi kwa simu yangu.
Because hata Mike mwenyewe kuna saa you come home sana. Unaona nikimpata mimi hata siwezi shuku juu obviously best man.
Babe, hizo vitu sijui zimetoka wapi kwa simu yangu.
Ngoja hapana. Siwache tuangalie.
Mike ako na bibi.
Babe.
Hey, Mike ako na wife.
Mike ako na wife.
Ako na wife na ni alikuwa best man wetu. Eh?
Babe, niachilie.
Hapana, sikuachili.
Babe, let's go wherever we are going.
Ah ah, hatuendi.
Let's go. Nisaidie, nipe simu yangu.
Na nani?
Babe, tuende.
Na, labda uende na Mike.
Wewe bro, hujaishika simu yake.
Babe, no, no babe, tuende.
Hapana. Ah, eh?
Hujaishika kabisa. Hujaishika hii simu yake.
Sijai hata inakuanga yana password so hata sijaifikiria kuangalia.
Babe, let's go. Let's go, babe.
Alafu hata ni Mike najua ni Mike ni best man.
Babe, please.
Namjua.
Na okay, si umu explain umwambie ni nini huku kuliko
Babe, si hivyo.
Hapo hakuna kitu ya
kumwambia mwenyewe.
Babe, tuende kwa nyumba nikuexplainie vizuri.
kuexplain, unaniexplainia nini?
Hakuna haja. Wewe hebu kata hiyo kamera.
Si hapana, hakuna mambo ya kuniexplainia.
Sijui ni nini by the way una record hapa. Unafaa kuwa ushakata hii kitu.
Ngoja.
Si hii sijui ni nini.
Hiyo hata ilikatwa kitambo, ni sisi tunaongea.
Okay.
Sasa
Nipe simu yangu na you let us go.
mimi hata kitu inanishangaza ni yani all that time nadhani Liam ni mtoi wangu, kumbe mi ndio fala.
Nipe simu yangu. Give me back my phone. Babe, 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 hapana.
I'm the idiot here.
Babe, no, no babe.
Ona, ona Mike akamwambia you
Haina shida.
Babe,
know
Kwanza hiyo mambo ya kwenda it's true, tulikuwa tunafanya mambo ya visa, hiyo imeisha.
babe, let's go.
So ni ukweli mlikuwa mnaenda.
No. Ah, hebu nipe simu yangu.
Eh, si ndio? Na hata yeye anajua. Mimi nataka
Nipe simu yangu.
mi bora nimejiconfirmia, I wanted to see that.
Give me my phone.
Okay, shika.
Give me back my phone.
Hebu fungua hiyo part.
Babe, please. Tunaweza ongea hii maneno.
Ndio hii.
Babe, kuona vitu kama hizo zisikudanganye. Hiyo ni simu tu.
Huyu ni Mike. Aha.
Hiyo ni simu.
No, ni simu tu.
Hiyo ni simu.
Ngoja.
It's nothing serious.
Namba yake ndio hii.
Unaona hata leo ameongea.
Yeah, wameongea leo.
Babe, it's nothing serious.
So
Let's go talk about this.
Hata hukuniambia mmeongea mambo leo.
wacha nisome za leo, wacha nisome za leo.
No. Ah, cheki, hebu nipe simu yangu.
So leo amemtext akamuuliza you know, unajua nataka kukuona.
Unajua nataka kukuona leo.
Oh, tumeshindana, mmeonana saa ngapi?
Aka amesema anataka kumuona yule.
Babe, ni uongo, si mimi.
Oh, kwa hivyo unanitoka mkaonane.
Mike Mike ndo
Hapana, babe, si tulikuwa tunaenda
Haina shida.
amesema hivyo.
shopping.
Huyu
Haina shida.
Babe, hebu tuende shopping.
akamjibu, huyu
Hakuna shopping, shopping gani?
Si tulikuwa tunaenda shopping. Si tulikuwa tunaenda shopping, babe.
Hakuna shopping mimi naenda.
Hapana, babe, let's go.
Sina pesa, hakuna shopping mimi naenda.
Babe, let's go. Si tulikuwa tunaenda shopping.
Hakuna.
Unajua tu kabisa kabisa tumeacha mtoto kwa nyumba.
Hakuna nani? Hakuna, hapana.
No, babe.
Mtoto mgani? Ambia Mike amwendee amwangalie.
Babe, please.
Mi hiyo sijui.
Sasa hii ni nini una cause for real?
Hiyo mi sijui hiyo story. And for your information we are done.
Hii ni nini una cause sahi?
Ah ah.
Mimi sijakosa anything.
Okay.
Si ni simu yako.
Ulikuwa unataka aje mbele hapo? Okay, sasa ulikuwa unataka aje?
Wacha
Mimi hakuna kitu nilikuwa nataka.
Okay, ndo huyu anataka kwenda. Ulikuwa unataka aje?
Mimi nimeuliza tu vizuri mkasema
Okay, you are coming to break our marriage, si ndio?
hakuna
mimi sijafanya sija break kitu yoyote.
Ulikuwa umekuja ku break our marriage, si ndio? Babe, babe, please.
kwanza yeye amesaidia sana.
Babe, babe.
Hapana, hakuna mambo ya babe.
Hapana, babe. Babe.
Oh, mi hiyo mambo sijui.
Babe, please, babe, no, don't go.
Mtu utaita babe ni Mike. Mike na ni best yangu mazee.
Babe, you know what we've been through together.
Hakuna mambo ya through. You have been through a lot with Mike, not me.
Babe.
Mpaka ifike mko na mtoi.
No, I've been through with a lot with you.
Nyinyi ndio mmekuwa through a lot na Mike, not me.
No, babe. Babe, you know I love you.
Hapana. I don't love you.
Babe.
Ha. Wewe penda Mike.
Babe, nakupenda.
Mpende, hapana, mi sitaki mambo ya kupendwa.
No, babe. Babe, don't do that to me.
Ha. Mimi sikupendi basi.
Honestly, unataka niende wapi saa hii?
Mi sijui kwenye.
Unataka niende wapi, babe?
Si Mike ako. Utakuwa second wife.
No, siwezi enda kwa Mike.
Ah ah, mi hiyo sijui.
Babe, mbona unataka kuruin harusi yetu?
Hiyo ni shida yako. Mi hiyo ah
Mimi
It just happened juzi.
ah ah.
sija
Saa hii now you are here.
Si lazima, si we can divorce.
Babe, please, hebu tuende kwa nyumba.
Kwani ni watu wangapi wamedivorce?
Tuende kwa nyumba, tuende kwa nyumba, babe.
Hatutakuwa wa kwanza.
No, babe, please.
Like, instead muelezee ni kwa nini.
Hatutakuwa the first people.
Si umuelezee ni kwa nini una
Babe.
Ah, na nielezea nini?
No, babe.
Hapana.
We can talk about this off cameras.
Hapana, hapana.
We can talk.
Liam nishinde hapa nikimrusha juu, kumbe the baby is not mine even.
Babe, we can talk about this without the cameras.
Hmm? Hapana.
Please, babe, babe. You know I love you.
Mimi hiyo sijui.
Babe, nakupenda.
I'm going, hebu niachilie.
Babe, no.
Na niachilie.
You're not leaving me.
Niachilie, hebu mwambie niachilie.
You're not leaving me.
Sitaki kuwe tena fracas.
Siwache muelezee ndio
Please,
Babe,
maana.
hebu niachilie.
I can explain everything.
So mpe tu time ya
Ah ah.
Babe, give
kuexplain basi.
Ah ah, ni explainie nini?
me time.
Hmm?
Ah, ni explainie venye walikuwa na yeye wakipata Liam.
Give me time. No, babe, haikuwa hivyo.
Eh, ilikuwa accidental.
Liam ni wangu na wewe.
Ah, na hebu niachilie basi.
Liam is our son.
Sawa, niachilie. Niachilie kwanza.
Please, babe, mind about our son.
Nimekwambia niachilie.
Mind about our son. Mind about the plans we have.
Yeah, tell Mike.
Babe, please. No, babe.
Mike atamind. Hapana.
No, don't go.
Hapana. Hebu niachilie.
Babe, we have plans together.
Ambie huyo niachilie.
No, sikuachili. We have plans together.
Hebu niachilie please.
Babe, we have plans together.
Hapana, hakuna plan niko nayo na wewe.
I can surely. Babe, hebu talk to him.
Siwezi kuwa na plan na wewe.
Because you are the one who has caused all this.
Na nani? Ah, hebu niachilie.
Talk to him. Babe, hapana.
Niachilie.
Actually. Babe. Babe, please. Twende home. Turudi home.
Mimi na nani?
Turudi home, babe.
Oh, na nani?
Babe, turudi home.
Mimi sirudi na mtu.
Turudi home tukaongee.
Oh, nani? Kwa nani?
Babe, please.
Hakuna kuongea tunaongea.
Turudi home tukaongee.
Ah ah. Hiyo sijui.
Mind about our son.
Ah ah.
Imagine our son hapa ndo atateseka.
Kurudi tutarudi tu kuchukua nguo.
Imagine zile plans tuko nazo.
Hakuna plans. Mike akona plans mingi, si hata yeye ako na hapoa.
Babe, we've got so many plans.
Nenda kwake. Hapana, hiyo sijui.
We've got so many plans, babe.
Ah ah.
Hatuwezi.
Kwa hao tutarudi kuchukua nguo.
Okay, chats haziwezi ruin our relationship, please.
Zinaweza. Si ni nyinyi mnaongea?
It's just chatting, nothing more.
Hapana, hakuna chatting.
Hakuna kitu ingine.
Ah ah, mbona mi hakuna kitu kama hiyo umepata?
Babe, hakuna kitu ingine.
Iko.
Babe, please, hakuna kitu ingine.
Mi hiyo sitambui. Ah ah.
Please trust me.
Hebu niachilie basi.
Babe, trust me.
Niachilie kwanza.
Trust me, there is nothing else.
Niachilie.
Okay, bro, acha fanya hivi basi.
Nothing more. Please, let's go back home.
Hakuna kitu nafanya bro.
Fanya hivi
Ah
Babe, twende
basi.
ah.
Mpe time
nyumbani.
Mm-mm.
akuongeleshe, alafu
Babe, babe,
Ah, tunaongea nini?
ona.
please.
Hakuna kitu naona, tunaongea nini?
Turudi, turudi, twende tuongee.
Kurudi tunarudia nguo zako.
Babe, no, mind about our son.
Ah, hapana. Ah, your son and Mike.
Mind about our son.
Your son and Mike, not our son.
No.
Me, I'm not involved in any way.
No.
Hapana. Hebu niachilie.
Babe, please. Mind about our son.
Niachilie.
Babe, siwezi kuachilia.
Please.
'Cause mi kwenye unaniambia niende, si huko ni wapi unaniambia niende?
Mimi sijui kwenye utaenda.
You know well Mike is married. We've got nothing.
Si uende ukuwe bibi wa pili.
Me and Mike, we've got nothing.
Ah ah. Ah ah, enda ukuwe bibi wa pili.
No, babe.
Si watu huolewa watu wawili.
No. Haiwezi kuwa hivyo, babe.
Hapana, enda ukuwe.
It's you I love.
Inaweza. Si uko na mtoto na yeye?
No, mtoto ni wangu na wewe, babe.
Na hapana, hapana.
Ah, no, babe.
Ah ah. As long as ana ah, kama yeye ana acknowledge mtoi ni wake, ndio ifike hapo ni kumaanisha wamekuwa na yeye.
Let's go back home. Twende nyumbani, babe. Babe, twende nyumbani.
No.
Mm. Azi, si ni amesema mtoi ni wake.
Babe.
Umekuwa mbali for how long?
Eh?
Umekuwa mbali for how long?
Babe.
Nimekaa over 5 years sasa.
Babe, maneno hufai kushinda ukiongelelea hapa. Let's go and talk.
Hapana, hapana. Ah ah.
Babe, let's go and talk.
Mi sirudi kwa hiyo nyumba.
Babe.
Ah ah. Hebu niachilie mi niende.
Babe, let's go and talk.
We, mi ninaenda bana.
No, babe, we can talk about this.
Hapana, leave me alone.
Hii ni kitu kidogo sana tunaweza ongea, babe.
Leave me alone. I'm tired. I'm tired.
But I love you, babe.
I'm tired. Ambia Mike.
Babe, I love you. I love you.
Tell Mike. Tell Mike. Hata ndampigia.
Mbona unataka kuruin our relationship?
Nitamcall.
It has been my years.
Nitamcall. Nitacall Mike.
It has been years.
Nimwambie nimekuachia.
Umekuja tu juzi saa hii nini simu ndo inakosa wa break up.
Simu nayo ina confirm nini? Mmekuwa na mtoto na Mike.
Hapana, babe, hapana, no, si hivyo.
Mbona aseme hivyo? Ah, ah. Hebu niachilie please.
Babe, babe, please, let's go home.
Na usiniite babe. Mi si babe, mi ni Frank.
Let's go home.
Ah ah.
Babe, twende home.
Zi.
No, babe, tuachilie.
Hakuna home tunaenda kufanya nini?
Let's go home.
Tukienda huko ni nguo zako unaenda kuchukua pekee.
No, siwezi chukua nguo zangu, babe. Let's go home.
Hebu ambie huyu aniachilie.
Babe, twende home.
Ah ah.
Babe, no.
Hatuendi home, nimekwambia.
Please. Honestly, what have you caused?
Mimi sijakosa kitu yote.
Bro, asanti, umenifungua macho hata.
What have you caused?
Mimi sijakosa anything. Wewe ndo unamcheat. Mbona unamcheat?
Wewe ndo una cause all this.
Mbona unamcheat?
Si hivyo, mi sijamcheat. I can
Na
Hebu mi niende
explain.
si explain basi, si umeexplain yako hapa.
kwenye naenda. Niache mkiongea.
Babe, please. Acha nikuexplainie.
Hakuna explanation.
Ili happen aje? Ili happen aje?
Hakuna explanation.
Nielezee.
Mambo ya mtoto kuna explanation. Nini sijui mambo ya kupata mtoto.
Babe. Hapana, babe, babe.
Hebu achana na mimi.
Babe. Hata I was to tell you all about all this.
Na about what?
I was to tell you about Mike.
Oh, venye mko na mtoto. Si mtafute mwingine.
No. Hapana, sikuwa nikwambie venye tuko na mtoto. Mtoto si wa Mike, mtoto ni wangu na wewe.
Ah, ah, zi.
Babe.
Hey, hiyo siwezi kubali.
Si, mtoto ni wetu.
Hebu leave me.
Babe, may I explain?
Bro, hebu ongea naye. Me I want to go.
May I explain myself?
Na ah.
Please hear me out.
Ah, utaambia Mike, utaexplainia Mike, your mom, wote, your sis, wote.
No, hear me out, babe. Babe, unanifanya nichoke, no. You know I love you.
Unajua udem ananichokesha.
You know I love you.
I don't love you. Sasa mambo ya love inaingilia wapi?
You know I no, hapana, I love you.
I used to love you but hapana.
Twende home.
Hebu niachilie.
Twende home. Babe, siwezi kufanyia kitu kama hiyo. Mimi siwezi kufanyia kitu kama hiyo, babe. Nisaidie simu yangu.
Niachilie. Chukua simu, mimi niachilie.
Nisaidie simu yangu twende.
Shika.
Si uchukue simu, tunapewa simu.
Babe. Ah.
Si ndio hiyo simu? Kwani utachukua simu kama umenishika?
Bro. Naona. Babe, please. Babe. Babe, kuja.
Ita Mike babe.
Babe, tuende kwa nyumba. Bro, sasa hii ni nini umecost for real?
Mimi sijakosa anything.
Unaona umecost nini? Okay, we have broken up.
Sijakosa anything.
Ndio huyo ameenda kama amekasirika.
Okay. Ni sawa basi. Si unafaa umrudie yeye. Kwani ni nini?
Nimrudie aje na sasa unaona ndio huyo ameenda.
Lakini si nyinyi ndo mie sina furaha yoyote.
Furaha yako ndio hiyo. Hiyo ndio ilikuwa furaha yako.
Sijasema kuna furaha yoyote.
At first you said hakuna kitu kama hiyo.
Yeah, na hakuna kitu.
Sasa ona chenye unakosa hii.
Lakini wewe mbona umemcheat?
Sijamcheat.
Okay, na mtoto na story ya Mike inatokea wapi?
Mtoto ni wetu mi na Frank.
Na story ya Mike inatokea wapi?
Nothing more.
Okay, story ya Mike inatokea aje?
Achana na story Mike.
Si wewe
Wewe ndio umeingia kwa simu yangu kwenda kuangalia. Ulikuwa unaenda kuangalia nini by the way in the first place?
ndo umeniruhusu, si ati nimekuforce kwa simu yako madam. Unajua?
Yes, nimekuruhusu lakini kuna vitu zingine ungeona uassume.
Ni assume aje na wewe umesema.
Ungeassume vitu zingine bro.
Si ndio ule huko hata naenda. Kuta bwana yako muongeleshe. Hmm?
Bro, umefanya nini sahi?
Kuta bwana yako muongeleshe. Mimi sio mimi nimefanya anything.
Okay, unaona sasa umefanya vizuri, si ndio?
Madam, mimi unani blame. Mimi unani blame juu.
Of course I'm blaming you juu wewe ndo umekosa all this. Umetupata tu tukitembea vizuri, tulikuwa tunaenda shopping. Sasa ona nimeachwa kwa barabara peke yangu.
Sasa wewe mbona una cheat? Mbona ulimcheat? Mbona unamdanganya mtoto ni wake?
Acha niende nyumbani. Kama hiyo ndo kitu ilikuwa imekuleta hapa. Hiyo ndo kitu ilikuwa imekuleta hapa kututenganisha.
Mimi si
Sasa hata akinipata nyumbani itakuwa story ingine.
hakuna mimi nime but ungeongea na yeye msikizane, si unaweza
Nimekuwa na yeye hapa, nimembeg aje? Nimembeg mara ngapi?
unajua ukimbeg kwa nyumba labda mnaweza mbeg design zingine labda akuelewa.
Tuongee. Nitambeg kwa nyumba, wewe utakuwa hapo kwa nyumba? Uone venye atanitreat.
Okay. Labda naweza kukusaidia kuongea naye, naweza kukusaidia kuongea na yeye.
Hautakuwa kwa nyumba.
Lakini na wewe useme ukweli, mbona ulimcheat?
Mi nasema ukweli, simcheat.
Na how comes nani anataka Liam aende na msiende na yeye majuu?
Hapana, mi simcheat.
Okay.
Liam ni mtoto wangu na bwanangu.
What about Mike? Mbona Mike hataki muende? Tuambie the truth behind wewe na Mike.
Mike ni kuniongelesha, huwa ananiongelesha. It's just talking, nothing more. Hakuna kitu ingine mbele ya hapo.
So na ukimwambia ati bwana yako ako karibu, ana risk.
Ni juu niliona ananitext na he was our best man kwa wedding yetu juzi. Alikuwa best man wetu.
But the chances ziko hapa tu.
So niliona anashinda kunitext, niliona anashinda kunitext na ananitext mambo na love na mimi si yuko into him. I love my husband and I was ready to go with my husband.
But no, you're lying.
Now you've caused breakup.
You're lying.
I'm not lying.
Because open the chat. If you're not lying, open the chat and see the way you have answered that guy.
Chana simu yangu hata hapa niende.
Anyway, I'm sorry.
You are sorry, you are sorry for what? After umekosa all that drama sasa ndio unasema you are sorry.
Si nimesema tu I'm sorry kwa sababu
Jiwekee hiyo sorry yako ukuje vizuri na ukae nayo.
why? Oh, my people. Why?
Hebu toka hapo muende. Sijui mnakalisha nini hapo after.
Kwani tuko kwako hapa?
Nyinyi kazi yenu ni kuharibia watu maboma zao.
Mi sijaharibu boma yako mimi. Wewe si ndio umeharibu boma yako mwenyewe?
Nimeharibu boma yangu na nini? Si nyinyi ndio mmekuja hapa kuharibu boma yetu?
Si wewe ndio uli text best man ukamwambia mkazaa na yeye?
Hata uliniona nikizaa na yeye, sikuzaa na yeye, mtoto wangu ni wangu na bwanangu. Sikuzaa na yeye. So kwenye mmetoka kwote mkikuja huku, sijui nini ilikuwa inawaleta huku.
Sasa okay, I'm sorry basi.
You are sorry for what?
Kwa sababu sasa
Kwa hivyo unajua chenye ulikuwa unafanya ndio maana you are saying sorry. You knew everything.
me I knew what?
You knew everything. You knew what you were coming to do here.
No, me I was trying to test your loyalty, but you're not loyal.
You are trying to test us, si ndio? Yes. Umetutest, umetu break up, umefanya tu, umecause break up.
But you're not loyal.
Sasa unasaidika na nini by the way?
Okay, itakusaidia na nini ukicheat? Why?
Mimi sikuwa na cheat. Sikuwa na cheat. I was very very honest to my husband. Na ndio maana hata umeona simu yangu haina password.
Maybe uliweka password ndo asikuwe na asishuku ati kuna kitu.
Sijaweka simu yangu password.
Uka.
Na si eti nilitoa juu yake. Anyway, acha tu hata niende. Sijui hata nakuexplainia nini.
Pole lakini usicheat tena tafadhali.
Achana na mimi.
Sawa. I'm sorry. Wewe. Tapigwa mangumi hapa jamani. Kito. It all started.
Sijui hata naenda kwa nyumba kufanya nini.
Pole lakini.
Toka mbele yangu.
But ukiweza taka sawa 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 basi.
Toka mbele yangu.
Sawa. Ukiweza taka tukusaidia tunaweza kusaidia.
Toka mbele yangu na uache kuniongelesha. Sijui unaniongelesha ukiniuliza nini.
Si na mimi nakwambia ukitaka tunaweza kukusaidia, wacha kichwa ngumu madamu.
Umefanya bwanangu ame
Tunaweza kukusaidia.
Toka niende kwenye niko.
Ah, pole basi. Kidogo tutoke huku bwana. Tusije tukapigiwa huku. We. Niongee hapo.